Tito sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Na hapo tutasoma pia maandiko mengine, kitabu cha Rumi sura ya 3 mstari wa 9, mstari wa 23, lakini tutasoma pia Tito 2:11 na 12, lakini tutasoma kwa nyakati tofauti tofauti. Kabla ya wokovu hatukuwa hivi. Wengine ustaarabu tumeupata baada ya wokovu tu. Wengine hata kuoga, yani hata kuoga tu. Yaani huu ustaarabu hata wa kuoga tumeupata baada ya wokovu, kwa sababu kule nyuma kule tulikuwa hatufai. Tunaona watu wanakunywa pombe hivi, mlevi akishakunywa pombe anakumbuka kuoga, analala tu, na kesho anaamka tena, anaamka nazo, anaenda anajidunga tena, anakumbuka tena kuoga. Yaani kuoga kunafika kwa neema tu. Unakutana mtu ukimsogelea hivi ana hali mbaya, unatamani kama ukimbie pua, unaona kama zinatoboka. Lakini kwa watu wa Kristo, watu waliokoka, hicho kitu hakuna. Yaani tumeokolewa, tumetolewa kwenye mambo mengi wapendwa. Hatukuwa hivi, hatukuwa hivi hata kidogo. Hali zetu hazikuwa hizi. Tulikuwa tunafanya kazi hatuoni kipato. Yaani mtu mwingine unaweza ukalala usiku ukaamka asubuhi umechoka. Sisi kwetu kuna kahawa, watu wana tabia ya kuelimisha sana watu kahawa. Unakuta ukienda kule ndani kule kwenye kahawa kwenye, unakuta kule vijijini mashamba ya kahawa ni mengi, alafu nyumba zinaonekana tu ile ile na ile. Sasa unakuta zile kahawa zinastawi, lakini hujui hata anayefanya kazi ni nani. Watu kahawa zinatoka nyingi, kumbe usiku unachukuliwa unaenda kulimishwa kule, ukiamka asubuhi umechoka, unatamani kwenda kwenye kazi zako, unakuta unafanya tu kidogo unashindwa. Ndiko tulikotoka, ndiko Mungu alikotutoa. Tulikuwa mahali ambako ni kubaya, kulikuwa ni shimoni, lakini Mungu alituhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa ni watu wabaya, tulikuwa ni watu tusiofaa, lakini Mungu kwa upendo wake, Mungu anatupenda, ametupenda bila kuwa na sababu. Sisi wanadamu, kuna msemo anasema mpende akupendaye, si ndio eh? Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Lakini Mungu anatupenda wote. Mungu habagui. Wengine pengine kama tungekuwa kwenye foleni ya kupendwa pengine tusingekuwepo kwa sababu ya jinsi tulivyokuwa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa wema wake na huruma zake na rehema, akatupenda, ametuokoa. Leo hii tunasema tumeokoka. Ni wema wake Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, ndipo Mungu alituokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Warumi ile 3. Warumi 3 mstari wa 23, alafu tutasoma tena pale ule mstari wa 9. Mstari wa 23 nadhani tunaufahamu hata kwa kichwa tu. Unasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani wote sisi tulikuwa ni watu tuliooza. Kama ni harufu tulikuwa tunanuka. Tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini Mungu alituhurumia. Mstari wa 9 unasema, ni nani basi? Ni nini basi tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa ni chini ya dhambi. Sisi sio bora kuliko wengine. Sisi sio kwamba tuna thamani yetu kama tungeweka kwenye mzani, tulikuwa na thamani kubwa sana kuliko wengine. Hapana. Ni huruma za Mungu tu. Huwa anaona kuna familia nyingine au kuna koo nyingine, unakuta kila mwaka wanazika mtu. Kila mwaka wanazika mtu. Yamkini hata sisi tungekosa wokovu, tulikuwa tayari tungekuwa tumeshasahaulika huko. Kama makaburi yetu yangekuwa yameshasahaulika huko. Lakini Mungu alituhurumia, akatuokoa, akatutoa kule, akatutoa kwenye zile laana, akatuleta katika nuru. Tufanye nini? Tunapaswa kuutunza wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuutunza wokovu.
Tutautunzaje wokovu? Tunautunza wokovu kwa kufanya matendo mema. Tunautunza wokovu kwa kumtafuta Mungu. Tunautunza wokovu kwa kusoma neno la Mungu. Tunautunza wokovu kwa kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayetusaidia na kutuwezesha na kutufanya sisi tuwe washindi na kutufanya sisi tuweze kuutunza wokovu. Hatuwezi tukasema tunautunza wokovu, tunakaa vizuri na Mungu, tunautunza wokovu, tunaishi vizuri, lakini hatuna Roho Mtakatifu. Hatuwezi. Nataka nikutie moyo. Inawezekana kuna mwingine Roho Mtakatifu ulimpata toka siku ile ulipokuwa umempokea Roho Mtakatifu, iliishia siku ile ile au iliishia baada ya siku mbili tatu, ile raha uliyoipata. Maanake ukijazwa na Roho Mtakatifu unajisikia raha jamani. Ile raha uliyoipata, baada ya muda mfupi ukakutana na masumbufu ya dunia, Roho Mtakatifu akaona. Roho Mtakatifu ni mtakatifu hivyo kama jinsi anavyoitwa, ni mtakatifu. Yeye akiona mambo hapa hapajakaa vizuri anaondoka. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Sasa inawezekana ulijazwa na Roho Mtakatifu siku ile tu, baadaye ukaona kama vile ni old fashion. Nataka nikwambie, yani wanaoishi mjini, wanaokwenda na fashion ndio wale waliojazwa na Roho Mtakatifu. Na sio tu kujazwa, ni wale wanaoishi, wanaomtumia. Yani Roho Mtakatifu amekuwa rafiki yake, amekuwa ni maisha yake, yani maisha yake ni Roho, ni pamoja na Roho Mtakatifu. Huyu ndio mwokovu, yani mlokole wa kisasa. Amen. Kwa sababu ni kweli huwezi kuokoka kama hujavutwa na Roho Mtakatifu. Ndio ule mfano anaposema Ezekiel kwamba maji yanafika, yalianza, Ezekiel aliona mto yanafika, maji yanafika kwenye kiweko, kwenye miguu huku chini kabisa, alafu yanapanda taratibu kwenye magoti, alafu yanapanda taratibu yanafika kwenye kiuno, yanafika mpaka huko. Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mwingine Roho Mtakatifu huyu amemchukua, yani bado yupo kwenye viweko tu humu vya magoti, akitembea ni kama mtu anaoweza kuvuka tu, hata ukiwa umevaa viatu kama vya kwangu hivi unavuka tu, hata kuloa ului. Nataka nikutie moyo, bado kwa kiwango hicho huwezi kuukulia wokovu ukashinda, kwa sababu kuna majaribu mengine ni mazito, huwezi kushinda. Na dunia hii ninyi wenyewe ni mashahidi, kadiri siku zinavyozidi kuendelea mambo ndivyo ambavyo yanazidi kuwa shetani anazidi kuleta vitu vinaonekana kama vipya, japokuwa hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya. Dhambi zote ni za zamani, fashion zote ni za zamani. Sasa hivi nawaona wasichana wanavaa suruali, wamevaa suruali hivi huku chini huku pepo zilikuwepo toka zamani. Hakuna jambo jipya, yaani mambo yote ya zamani. Sijui watu wananyoa panki zilikuwepo toka zamani. Sasa hivi watu wanaweka na wei zilikuwepo. Ukiwauliza wazee hao watakwambia. Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya jua. Mungu atusaidie sana. Atakayetuwezesha sisi kuweza kushinda na kuweza kuishi vizuri katika huu wokovu ni Roho Mtakatifu. Maana bila Roho Mtakatifu mtu kutenda dhambi kwake itakuwa ni kawaida tu. Na kuja kanisani sio tiketi ya wewe kwenda mbinguni, au sio tiketi ya mimi kwenda mbinguni. Kuja kanisani, jamani, kwenda kanisani wanaenda watu wote. Sasa hivi ukienda huko utakutana na watu kama hawajatoka kwenye ibada ya kwanza, sijui wamesharudi, na wengine wapo sasa hivi kama tulivyokaa sisi, na wengine jioni watakuwepo tena, lakini sio wote wanaokwenda mbinguni. Kwa swala la kwenda kanisani nilipo tu, lakini inategemeana unakwenda kanisani unakwenda kufanya nini na unakwenda kanisa gani. Mungu atusaidie. Tusiuchukulie poa wokovu, tusichukulie easy. Wokovu sio kitu cha mchezo mchezo. Wokovu ni lulu ambayo tunapaswa kuitunza. Wokovu umegharimiwa. Wokovu umegharimiwa na umegharimiwa kwa damu ya thamani. Kuna siku tutakuja kuulizwa. Kuna siku tutakuja kuulizwa kutoka ulipookoka umefanya nini?
Biblia inatuagiza kwamba tusikae barazani pa wenye mizaha. Ukiwa una Mungu utakaa tu barazani kwa wenye mizaha, utakaa, utajiunga tu kwenye vijiwe vyao, utajiunga. Unaenda wenzako wanakunywa pombe, unasema mimi nakunywa soda, umekaa nao. Una wokovu kweli wewe? Ami hapa napiga piga tu sio na shuhudia. Ina maana hauna mahali pengine pa kuwashuhudia isipokuwa tu ni pale kwenye kile kijiwe cha kunywa pombe. Unakuta kuna watu kazi yao ni kutukana tukana tu. Kuna kazi fulani hivi watu wakikaa kazi yao ni kutukana tukana tu. Ni kutukana tukana tu. Sasa wewe uliyeokoka uko pale, unafanya nini kuwasaidia wale watu? Kwa sababu wewe ni chachu. Unapo kama umewekwa kwenye lile kundi, Mungu ana makusudi. Wokovu wako udhihirike pale, ujulikane pale. Sio pale unaungana nao alafu ukitoka huko unasema nimeokoka. Hapana, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Hatuna mahali pa kujidanganya. Akina baba, unajua kuna baba mwingine anaweza akawepo na mke wake, lakini akiwepo nyumbani kwake mke wake hana raha, hana amani, lakini anakuja hapa kanisani. Lakini baba anasema nimeokoka, na huyu mama anasema nimeokoka. Wakija hapa kanisani wote wanasema tunakuja kuabudu, lakini kinachoendelea huko nyumbani ni Mungu anajua. Akina mama wakikaa na wenyewe wanaoyafanya wanajua wenyewe. Mungu atusaidie. Tunapaswa kuutunza wokovu na kuutunza huo wokovu. Yaani Mungu anaabudiwa kwa uzuri na utakatifu. Bila uzuri na utakatifu hatuwezi kumwabudu Mungu. Na Mungu hakuna maigizo, kwa Mungu hakuna maigizo. Jamani, kwa Mungu hakuna maigizo.